Labda nitangulize kitu kimoja.
Eh?
Kwanza ni bless, naweza nikasema ni bless, baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu haikuwa rahisi mtu kutokea akatumia slope labda kujiita HamoRapa na akahit.
Kwamba
Hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Unajua hii ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwangu. So mimi nashukuru sana kwa sababu naona kabisa imefika kipindi na kuwa nembo katika mtaa, sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Lakini pia haikuwa tu rahisi, yeye pia amejiongeza, amefanya, amepata fursa, lakini pia akaja, kwa sababu kuna watu wamefanana na mimi lakini wamepata fursa wakashindwa kuitumia. So baada ya kuona kuwa anafanana na Harmonize akajiongeza, akafanya hivi na hivi, akahustle mwenye kimpango wake hivi na hivi na hivi, akapata management wakawa wanamsimamia, na leo huenda anapata risk, Mwenyezi Mungu anamjalia anapata riziki. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwangu mimi, lakini pia mimi nampongeza, anafanya kazi vizuri, aendelee tu kufanya hivyo. Nadhani wakati wa kupenyeza kipaji chake kama kilichonifurahisha zaidi ni kuona baadhi ya wasanii wa Tanzania wakubwa tu wanamsupport. Lakini pia sio wasanii tu, hata ni radio pia media zinamsupport na TV pia. So Tanzania tuendelee kumsupport ili afikishe malengo yake. So mimi nashukuru pia, namwambia kwa Mwenyezi Mungu aendelee kufanya kazi kwa bidii na ili aweze kuisaidia familia yake. Ya, ni haki yao kulalamika kama mashabiki wenye support wanaompenda Diamond kwa dhati, lakini pia natakiwa watambue kitu kimoja. Diamond wa zamani sasa ni tofauti na sasa hivi. Diamond wa sasa hivi ni msanii lakini pia ni CEO. Anasimamia kampuni ya WCB Wasafi. Unaona? So Diamond wa zamani alikuwa tu anaweza kutoa nyimbo zake na nini, lakini sasa hivi lazima ahakikishe project za The sisi zimeenda vizuri na yeye pia apate nafasi kama CEO, kwa anasimama kama CEO, sio tu msanii lakini anasimama kama CEO. So hilo ni jukumu lake, so naomba tu amvumilie. Mimi naamini hata akichelewa mara 100 lakini akiachaga mashine nadhani unaona zinavyoenda, lakini pia kuna umuhimu mkubwa kusimamia watu kama sisi kwa sababu kama umeangalia mwaka jana tulikuwa tunawania katika tuzo tofauti tofauti, kama mimi nilishinda tuzo 3 mwaka jana. So ni fahari pia kwa Tanzania, lakini pia Ray alikuwa MTV Base, so fahari pia kwa Tanzania. Na kwa unakuta kabisa kwa tumeingiza watu wawili. Diamond alikuwa anatoa tu nyimbo bila kusimamia, bila kusimama kama CEO, wasingeweza kuingia watu wawili MTV Music Award, lakini aliingia yeye pia akaingia na Rayvanny. So tumeingiza watu wawili wa Tanzania. So ni kitu kizuri, naomba tuamvumilie. Nadhani muda wake ukifika akopeshage na akiachia mashine kwa mashine kweli. Kuna maisha halisi ya mtu na kuna vitu vingine kutoka kwa watu, hasa ukiwa mtu fulani. Lakini mimi ndo maisha yangu, mimi niko hivyo. Labda tu kitu kimoja, ujue siku hadi siku kunakuwa na mabadiliko katika career yako pia. Na kila unavyozidi kuenda vitu vingine vinabadilika kwa sababu unafanya kazi, kwa sababu kama nilivyo mimi kila nikitoa project naona kabisa mafanikio yanakuja na kuna vitu vinabadilika. Sasa kama ilikuwa zamani naweza nikakaa na washikaji nikapiga nao story nikaenda zangu maskani, lakini kwa sasa hivi siwezi kufanya hivyo kwa sababu biashara ya muziki ni sura yako na mwili wako. Watu wakikuona ndo biashara imeisha, kwa sababu hata watu wanapokuja kwenye show wanakuja kuangalia. So ukikosa zile muda za kwenda maskani kupiga story na washikaji, lazima vitu vitakuja, jamaa siku hizi analinga, sio anafanya nini. Lakini kiukweli mimi ni mtu wa watu, mimi ni mtu peace. Na wish sometimes kwenda maskani kukaa, lakini kibiashara hainiruhusu. Zinakuwa ni nyingi kwa kweli, kwa sababu ukizungumza Harmonize sio msanii mkubwa sana, lakini imefika kipindi hata Watanzania pia wanamzingatia, lakini sio Tanzania tu, hata nchi za nje pia. So collab zinakuja. Mimi naamini collab kitu kikubwa anachozingatia sio demand ya pesa kulipa. Mimi nataka nyimbo nzuri, kwa sababu naamini kabisa nyimbo ikiwa nzuri mimi siwezi kukataa kuimba, kwa sababu najua nyimbo ikitoka mimi nitapata marriage katika jamii, na pia nitazidi kusikika, na pia nitazidi kupata biashara nyingine pia kupitia hiyo nyimbo yako. So mimi siangalii demand labda unipe kiasi gani, naangalia kipaji chako na wimbo mzuri, kwa sababu mimi naamini hata management yangu inazingatia hivyo, inazingatia nyimbo nzuri na kipaji cha msanii husika. Kikweli ndio kitu ambacho natarajia. Mimi naamini Watanzania wana mapenzi sana ya dhati. Sometimes ukifanya kitu kidogo watoto wanakisupport na kifanya kitu kikubwa. So mimi naomba tu support yenu. Sidhani kuwa kwa nguvu zangu naweza nikavunja record, lakini kwa nguvu za Watanzania wote au Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa support zao na Afrika kwa ujumla, kwa support zao naweza nikafanya hivyo. So mimi naomba tu panapo majaliwa inshallah video yangu ikitoka watu wanisupport, kutizama YouTube, lakini kurequest pia katika channel tofauti tofauti. Hicho ndio kitu pekee ambacho naweza kukiomba. Tulikuwa na matatizo kiukweli, kwa sababu unajua mkipata matatizo ndio unajua kwa kitu gani mwenzangu hakipendi, kitu gani mwenzangu anakipenda. Tulikuwa na matatizo. Hii nyimbo nilifanya kabla tujawa na matatizo, hata video tulishoot kabla tujawa na matatizo. Yeah, so ikaenda matatizo yakaisha, vitu vingine vikaendelea. Yeah, sio kwamba labda tulikuwa tunataka attention. Attention ni kitu gani? Attention ipi tunataka? Kwa sababu mimi ningetoa nyimbo nimefanya na nimeshoot na Jackie yupo ndani, ingeiti tu kwa namna moja ama nyingine, watu wangeipenda, wangetaka kuangalia, kwa sababu mimi naamini ni kati ya watu ambao Watanzania wanawapenda, wanatufuatilia, so ingeiti tu. Lakini palikuwa na matatizo tu, hapakuwa na labda kutaka attention, hapana.